Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Jonas, mchungaji kiongozi wa madhabahu ya PCC, madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru, madhabahu ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Tumekuja tena kwenye kipindi chako cha Kijana na Ujana. Vipindi ambavyo nimepita, nimezungumza kijana ni nani, nikasema kijana ni dira. Taifa lolote linategemea kijana, kanisa linategemea kijana, familia inategemea kijana. Sasa kwa nini kijana ni dira? Kijana ni mtu ambaye anategemewa katika mambo mengi, na ndio maana tunasema dira. Kijana akipoteza direction, maana yake dira ya hiyo familia, dira ya hilo kanisa au dira ya hiyo taifa inapotea kabisa. Na ndio maana taifa lolote wanatumia kuwekeza kwa kijana. Sasa nimekuja tena kwenye sehemu nyingine, nguvu ya kijana aliyejitambua. Kijana yoyote anayejitambua, kitu cha kwanza kwenye maisha yake amefocus kukataa umaskini. Huyu ni kijana anayejitambua, kijana anayejipambanua. Acha niwaambie, amefocus kupambana na umaskini. Kwa nini umaskini? Kwenye Biblia umaskini ni kitu kibaya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9, ukianza kusoma pale, Biblia inasema palitokea na mtu mmoja masikini aliyouokoa mji mmoja ambaye mfalme mmoja alitaka kuupiga, lakini kwa sababu ya umaskini wake ilionekana si bure. Mfalme aliuhusuru ule mji, aliutamani kuupiga. Akatokea kijana mmoja akaenda kuituliza ghadhabu ya yule mfalme, lakini kwa sababu ya umaskini wake alionekana si kitu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nataka vijana mjitambue ni kupambana pamoja na kumtafuta Mungu aliyo hai, lakini ni kupambana kuukataa umaskini. Umaskini ni kitu kibaya kabisa. Siku moja mtu mmoja alikuwa ananichekesha, ananiambia, mchungaji, unajua sisi wachungaji ndio tunakutana na watu wengi sana. Akasema, mchungaji, mimi nimeuchukia ulokole ni kwa sababu tu mchumba wangu tuliopendana sana kutoka shule ameolewa na jamaa mmoja tajiri tu pale kanisa. Nikacheka sana, nikasema kilichosababisha uachike ni kwa sababu ya umasikini, kwa sababu tayari yeye ameshatanguliza kwamba kaolewa na mtu mmoja tajiri pale wapi? Kanisani. Mimi nataka nikwambie, hakuna mwanaume mbaya duniani, hakuna mwanaume mbaya duniani mwenye hela, hayupo. Mwanaume yoyote mwenye hela ni mzuri. Mwanaume yoyote mwenye hela anaitwa bebi, hata kama awe na mvi mpaka kifuani anaitwa bebi. Kwa hiyo kijana, nikwambie mwanangu, katika vitu ambavyo inabidi upambane navyo katika kitu cha aina yoyote, kutafuta, kutafuta, pambana. Na ndio maana nawaambieni hapa, katika vitu ambavyo mimi navichukia, kijana akiwa hana dira, hana future. Kijana unalala hata uelewi kwamba kesho naamkia dili gani. Kijana unalala mpaka huelewi kwamba kesho mimi naamkaje. Katika vitu ambavyo kijana inabidi awe navyo makini ni kutengeneza future ya kesho, kutengeneza picha yako ya kesho. Na ndio maana nikiwauliza hapa wote, kesho unataka uwe nani? Wengine hawawezi kusema, watasema tu kesho mimi nitaamka, nitakuwa nakula ugali na kufanya nini. Lakini kijana yoyote mwenye future ana mpango mkakati wa maisha yake, kwamba baada ya mwezi mimi nataka niwe nani, baada ya miaka nataka niwe nani, baada ya mwaka mmoja nataka niwe nani. Huyo ndio kijana anayejitambua, huyo ndio kijana mwenye maono, huyo kijana ndio mwenye picha, mwenye dira. Kawaulize watu wanayesoma. Hakuna mtu anayesoma tu alafu anataka abaki nyumbani, hayupo. Na ndio maana watu wanachagua kombi, maana yake anatamani kufanya kazi kwenye hiyo kombi aliyochagua. Sasa ukiona kijana hana mwelekeo, hana muonekano wa ujana wake baadaye anataka awe nani, Elewa hiyo kitu haijakaa vizuri, hilo gorofa halijakaa vizuri. Kwa hiyo ni washauri na kuwasihi katika vitu ambavyo kijana inabidi uwe nacho makini kuliko kitu cha aina yoyote, ni kutengeneza mkakati wako, na uchukie sana. Kwa nini mwaka huu mkakati wangu haujatimia? Kwa nini mwezi huu mipango yangu haijatimia? Kwa nini? Yaani kijana ukikosa dira, maana yake umeangusha gari la maisha yako mtaloni. Wewe ndio dereva wa maisha yako, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yako. Na ukumbuke kuna vitu vitatu. Taifa kama taifa linakutegemea, familia kama familia inakutegemea, lakini kanisa au msikiti unakutegemea. Kwa hiyo lazima uwe na maono, uwe na future, uwe na dira. Na nataka nikuhakikishie katika vitu ambavyo nina uzoefu navyo sana, kijana yoyote mwenye pesa kwake kuoa sio issue. Hakuna mwenye pesa ambaye huwa anakataliwa kirahisi, hayupo. Akitaka kuoa akakataliwa kirahisi, hayupo. Kwa hiyo kijana, katika vitu ambavyo inabidi uelewe na utambue, usikae tu kanisani, shamba la makatani lipo Morogoro, shamba la makatani zijini. Achana na mambo ya kunena kwa lugha kama sio siku ya ibada, achana nayo kabisa. Nenda huko kafight kapate kazi, nenda huko kafight upate hela. Haya mambo ya shaka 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 shaka, ni siku ya ibada, siku husika, sikatai, ila ni siku husika. Lakini kwa sasa fight upate kazi, uwe na future. Nachukizwa sana na kijana mwenye umri wa miaka 20 alishamaliza shule huko, alishafanya nini, alafu anakula ugali wa kugongea. Mimi nachukia mno, mimi nachukia mno. Biblia inasema nawaandikia vijana kwa kuwa wanazo nguvu. Hizo nguvu unazifanyaje? Kitu cha kwanza katika inabidi ufikiri kwenye maisha yako, kuitumia nguvu yako vizuri, ni kupambanua majira na nyakati. Ni kupambanua majira na nyakati. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Jonas, mtumishi wa Mungu katika madhabahu ya PCC, tunapatikana Chanika. Namba zangu za simu zipo hapo. Kama unahitaji ushauri, una maoni, basi nipigie simu au tembelea mitandao yetu ya kijamii. Facebook napatikana kwa Mchungaji Jonas, Mchungaji ya kirefu Jonas, unaona. Alafu page yetu ya kanisa inaitwa Penueli Christian Center Chanika, tunapatikana hapo. Lakini Instagram napatikana kwa Pastor Sospeter Jonas, na YouTube yetu inaitwa Penueli Online TV. God bless you, na kuombea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo upate dira ya maisha yako katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen.